Baba Boni, unaendeleaje?
Safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli sija.
Siku nyingi mimi sijakuona.
Kwa sababu pia umri unaenda.
Umri unaenda.
Tarehe mwezi ujao natimiza miaka 80.
Miaka 80.
80.
Na una nguvu hivi.
Watu wananiambia kwamba mi bado naonekana kijana.
Na una
Lakini namshukuru Mungu kabisa, na bado na matumaini ya afya na matumaini ya kuishi, kwa sababu Mungu alituahidi umri mkubwa kabisa wanadamu.
afya ipo.
Tunapokosea labda na kwenye mambo ya ulaji sasa hivi inabidi tujidhibiti na kufanya mazoezi.
Baba Boni, siri ambayo inakufanya ukawa uko hivi na bado unaendelea kuwa na nguvu na miaka yote, kwa sababu kuna watu wana miaka hiyo 80 sasa hivi amechoka, hawezi kutembea kabisa,
Kwa kweli ni kwamba natii masharti yale yanayosemwa. Kwa mfano mimi sana sana kitu kinanisumbua ni msagiko wa mifupa, yaani kitu inaita gout, na haitakiwi kula nyama choma, na hakuna kitu chakula tamu sijaona duniani kama nyama choma, hasa ya ng'ombe, ya mbuzi, na hiyo ndio hatari kabisa.
ambao uruhusiwi kula, unaiangalia tu kwa macho
Nasili naangalia hivi, tutanunua sinia, mtakula hapo, mimi hapo nakunywa maji na matunda, chakula kingine.
kwa mbali, huko roho inakuuma, huko roho inakuuma,
Roho haiumi, maana yake sasa nitafanyaje?
simati anadondoka wakati mwingine.
Nile nife. Kuna watu wanasema mimi niache nyama choma. Siachi nyama choma, nitakula hata kama kufa nife. Niache ndafu? Siachi, nitakula. Yaani ajabu.
Ajabu. Baba Boni, nani ambaye anakutengenezeaga hizi t-shirt zako?
Huyu ni mtu mmoja mimi namuita Machapa, ndiye anachapa hizi, alafu ni siri pia, sitaki kuwataja kwa sababu nitawaharibia kazi zao, biashara zao.
Hii ya leo umeiandikaje?
Hii ni free Tundu Lissu, lakini tunaanza na katiba mpya.
Ukapiga katiba mpya Free Tundu Lissu.
Ndio, na ndio agenda yetu sasa kwenye mikutano hii.
Na t-shirt na wewe ukipewa tu agenda ya chama unaibandika kwenye gari yako, unabandika kwenye t-shirt zako.
Agenda kuu ndio ni hivyo. Mimi nitafanya, maana yake mimi ni mzee, lazima vijana waone tunaelekea wapi. Niwe jasiri, nao vijana wa majasiri. Wengine asubutu kuvai, anaogopa atafuatwa kwenye biashara yake au nini, au atakamatwa au atasingizwa jambo au nini. Sina cha kupoteza, na kama nimepoteza nimeshapoteza. Kwa hiyo hawezi tena kunifuata kabisa.
Kesho kutwa, kesho ndio mkutano eh?
Kesho
Kesho. Sasa mimi bwana nataka kujua umejipangaje na wazee wako?
Tumejipanga wazee kujitokeza. Wazee lazima mjitokeze kesho. Kesho mjitokeze. Tuko uwanja wa relini pale, ataunguruma Mheshimiwa Heche. Uwanja huo kwa mkutano huo wa kesho ni mdogo, lakini tutabanana pale pale, kwa sababu kutakuwa na umati mkubwa wa Watanzania wenye kiu ya kutaka katiba mpya katika taifa lao.
Kwa hiyo mmejipanga vizuri na maandalizi yako vizuri.
Tumejipanga vizuri, maandalizi yako vizuri, na tuna hizi agenda zote mbili tutazizungumzia. Free Tundu Lissu aachiwe, kwa sababu sasa hatujaona kosa tangu amekamatwa, hamna kosa. Na huyu mtu mimi nilisema wakati ule, unakumbuka tulirekodi, huyu mtu amekamatwa na exhibit gani? Amekutwa na nyaraka zozote za kina Savimbi au wengine wa magaidi waliokutwa nayo ambao ana mkataba nao na M23 ana mkataba wote walioandikiana. Alikamatwa msituni, alikamatwa porini. Je, alikamatwa na tani ngapi za silaha Au kontena ngapi za silaha ambazo alikuwa eti ni uhaini anataka kupindua nchi. Tutapindua nchi mikono mitupu. Haya, amekamatwa na shilingi bilioni ngapi za Kitanzania? Amekamatwa na dola ngapi za Marekani? Utapindua nchi, una hela? Haya, amekamatwa peke yake. Wale watapindua nchi peke yake. Mtu mmoja anaweza jamani akapindua nchi? Anaweza pindua nchi mtu mmoja? Haya ni mateso tu. Tunataka Tundu Lissu aachiwe mara moja na bila masharti yoyote, awekwe huru kama raia wengine. Wasiogope CCM, wasiogope Chadema, wamwachilie tuje tushindane kwa hoja. So mwenzetu yuko ndani hapa tunaongea, hatuna kiongozi wetu mkuu.
Ulimsikia mama aliyesema kwamba yeye apewe dakika moja tu awe rais wa nchi?
Nilimsikia lakini sisikilizi watu wa namna hiyo, siwasikilizi.
Ila ulimsikia
Sijaweka, nilimsikia, siweki rohoni, siweki kichwani. Hapana, mimi naangalia mtu anayejitolea hata kufa, hata kufa maisha yake kwa ajili ya Watanzania, ndio naangalia, asiyerudi nyuma, asiye kupokea bunda la pesa au nini akageuka au cheo. Hapana, ndio tuko naye.
Baba Boni? Wewe umeapa na umeahidi. Nimekuwa nikikuona ukienda kwenye kesi za Tundu Lissu, ukienda kila mkutano wewe Baba Boni upo, hata ni wapi unaenda. Baba Boni, hela unapata wapi? Kwa sababu kwanza ushakuwa mzee, kazi hufanyi na nini, na nakumbuka itakuwa kuna kipindi uniambia hata familia ilikwambia wewe mzee achana na hizi siasa.
Ni kweli familia wamegawanyika, wako wanaoniunga mkono na wengine wananiambia, baba, unahangaika nini? We ni mzee, sio hata unataraji kugombea udiwani au ubunge, unahangaika nini? Utakwenda kufa bure. Wengine hawakubali kabisa mimi nifanye siasa, na wengine wanasema mwacheni baba afanye siasa, maana akikaa hapa nyumbani sasa hivi atakuwa hivi, atachanganyikiwa. Wacheni akachangamke.
Kwa hiyo kukimbizana kwako ndio wewe ingalau
Ala, ndio maana niko active. Niko active hapa nilipo.
Boni, siku hiyo nakumbuka ulienda Dar es Salaam sijui ukasema Kusaga niko hapa wenzangu siwaoni. Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ni kwenye maandamano ilikuwa wapi? Maana mara nyingi niko huko Dar es Salaam na niko na waandishi.
Sasa ulikuwa unalalamika nini siku ile? Ulijitokeza wenzako ukawa hawapo.
Ndio. Sasa lazima niwatafute wenzangu. Lazima. Naambia wazee, kwa kweli wazee ni watu wa heshima kubwa. Wazee ni watu wanaaminika, kauli za wazee. Halafu wazee, sisi wazee ndio tu vijana, angalia tunaelekea wapi. Sisi wazee kwenye familia, sisi wazee ndio wenye pesa. Tuna pesa ile yako mzee uliotafuta kwa uzee wako, na ile hela ya vijana wako ni ya kwako, bado wanakupa wale kukusaidia vijana. Bado wewe, kwa hiyo wewe una nguvu kubwa, nguvu kubwa ndani ya familia, na mama anakusikiliza wewe. Ni mwelekeo, tuwaelekeze vijana wapambane kudai taifa lao Tanganyika iliyoko ndani ya katiba. Maana tukidai katiba mpya umeidai Tanganyika. Tusidanganyike. Nani anakusanya mali zetu? Nani anasimamia mali zetu, mbuga zetu, wanyama, madini, hata mafuta yako ardhini hapa Tanzania? Lakini hatuna ambaye anadai au anataraji kutaka kutajirisha taifa hili. Tunataka mtu ambaye atajitokeza aseme huyu anafaa. Na awe Mtanganyika. Awe Mtanganyika. Maana tukisema hivyo tunaambia tu ubaguzi. Mbona Zanzibar kuna rais na isisemekane ubaguzi?
Ubaguzi namna gani kwa mali yetu, kwa nchi yetu, kwa taifa letu Mungu aliotupa na mipaka yake. Tanganyika tumepewa na nchi hii na Mungu. Leo eti nani aliyetuloga? Nani aliyetuloga? Mbona kama ni watu tumelaaniwa? Hata wewe ardhi ya baba yako, wewe ile ya baba yako atakuja mtu bake kabisa, alafu aje atawale pale, wewe uwe pale kama mtumishi, hautakubali. Kwa hiyo tunataka taifa letu tuwe huru, tukae sawa, haki sawa, haki sawa pande zote.
Mimi nikuache Baba Boni. Kwa hiyo umekuja kwenye kikao.
Asante, nimekuja kwenye kikao, nimechelewa.
Ndio unafika sasa hivi.
Kuna ajali ilitokea juzi usiku kwa Mwalimu Lulabuka, kijana wake amefariki, anaitwa Barnaba, alikuwa msibani.
Kwa hiyo ulikuwa msibani.
Nimetoka tu kidogo nikaomba nikaja. Na leo ndio mazishi.
Bado unaweza kuendesha gari, una nguvu hizo. Unaona mbele.
Kuendesha gari ala, hapo nimetoka Nduki kuja hapa.
Baba Boni, mimi nikushukuru.
Okay, asante.
Asante sana. Bwana huyu anaitwa Baba Boni bwana, mzee wa Chadema. Amepiga t-shirt yake kali kabisa hapa. Na mwanaharakati kweli kweli.
Ndio mimi ndio Baba Boni Arusha.
Hakuna mwingine.
Hapa ni Arusha, kwa wale ambao walikuwa hawajajua tunaongelea wapi. Tunaongea Arusha sana wali hapa.
Baba Boni, anayekununulia sasa, hebu nisaidie. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Hii kofia shilingi ngapi? Ngoja basi. Hii kofia shilingi ngapi?
Nimenunuliwa
Hujui bei yake. Na t-shirt?
T-shirt, nimenunua nikapiga cha.
Shilingi ngapi t-shirt?
Kwa nini unichunguza namna hiyo bwana?
Haya, umeshindwa t-shirt basi t-shirt useme kama 10,000 au?
Nani?
T-shirt 10,000.
Ndio mfano
Kama 10,000. Sio mfano wewe umenunua shilingi ngapi?
na kupiga chapa shilingi 8,000 na kuandika nayo labda kwenye 4,000 hivi.
Sawa. Kwa jumla kuu? Sawa. Kwa jumla 12,000.
20 nao.
20 na kitu. T-shirt peke yake. Tuje kwenye suruali hapa.
Hapana bwana, nitaondoka bwana, usinichunguze hivyo.
Subiri bana wewe. Na hapo chini kiatu. Yaani tukipiga gharama yako yote kutoka chini mpaka juu.
Usinichunguze kiasi hicho bwana. Mimi ni mzee wa heshima ndani ya taifa hili.
Najua.
Sasa unataka kunichunguza? Je, kama nimevaa mtumba? Ala.